Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hakika sisi sote ni wake yeye Mwenyezi Mungu na kwake lazima tutarejea sote. Innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan, macho ni yenye kutokwa na machozi na nyoyo ni zenye kujawa na huzuni kwa kuondokewa, kwa kufiliwa na kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdulhalim Hussein. Mwenyezi Mungu amrahamu. Alikuwa ni mtu mwenye utu, alikuwa ni mtu mwenye busara, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mwanachuoni. Ni pigo ambalo kwamba limetupata kama jamii ya Waislamu katika nchi yetu ya Kenya, lakini Mwenyezi Mungu hakosei lake. Inna Allaha tayyibun, tayyibun fi dhatihi, tayyibun fi asma'ihi, tayyibun fi af'alihi. Hakuna lolote la Mwenyezi Mungu lenye dosari. Katutangulia na sisi tuko nyuma, sote ndiyo njia. Tumwomba Mwenyezi Mungu amrahamu, aijalie kaburi yake iwe ni raudha min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu amtilie nuru katika kabri lake. Mwenyezi Mungu amkunjulie kabri yake. Mwenyezi Mungu amsamehe teleza zake, mapungufu yake kama binadamu. Ahibati fillah, pia tunatoa pole zetu za dhati kwa familia, kwa watu wa karibu, kwa huu wakati mzito, kwa mtihani ambao kwamba mmeupata. Pia tunatoa pole zetu kwa ofisi ya judiciary kumkosa mtu kama huyu, kiungo muhimu ambaye kwamba alikuwa akiakilisha Waislamu katika nchi hii. Swala ya janaza itakuwa siku ya leo tarehe 10 Julai mwaka wa 2025 baada ya swala ya alasiri, msikiti wa Bondeni, Masjid Nur, na atazikwa Kikowani upande wa Saif Halwa. Na bila kusahau, tungependa pia kutoa pole zetu za dhati kwa habari ambazo kwamba vile vile zimetufikia kwa kadhi mdogo wa Mombasa kuondokewa na mamake mzazi. Ni mtihani ambao kwamba umekumba ofisi ya kadhi. Twawaomba wote watu wa karibu kuweni na subra katika wakati huu mzito, na mama yetu vile vile tutamkumbuka kwa dua. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amkutanishe na wema waliotangulia, na sisi sote Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima, tuondoke duniani ilhali Mwenyezi Mungu yuko radhi nasi. Mama yetu ataswaliwa msikiti wa Marembo, msikiti wa Memon, baada salati dhuhur na kuzikwa Kikowani. Tufanyeni hima kama Waislamu tuweze kusindikiza maiti zetu kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim ala almuslimi sittun wa fi riwayatin khamsun, haki za Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu ni mambo sita, na katika riwaya nyingine mambo matano. Moja kati ya haki, Mtume akasema wa idha mata fatba'ahu, akifa sindikiza jeneza lake. Tusikose kufata agizo la Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao kwamba tutakuwa karibu. Tusema a'dhama Allahu ajrakum wa ghafara maitakum.